Sasa hivi karibuni yako tukitokea rekodi ya mwaka 2022, mauzo yetu yalikuwa karibuni bilioni 1.2 US dollar, ambayo ni fedha nyingi sana ukiweka katika nani, maana ni trilioni kadhaa. Na wao wenzetu wanauza karibuni dola bilioni 2.0.48, ambayo wenzetu wametuzidi katika hapo, lakini maana kutokana na ushirikiano maana tunafanya vizuri ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo kubwa zaidi mahusiano yetu ya kibiashara yanaenda vizuri, na hasa kubwa zaidi tutaendelea kufanya mauzo makubwa katika upande wa mazao ya kilimo na mambo mengine, upande wa madini hasa gold. Nafahamu gold, Dubai ni eneo ambalo ni center kubwa ya biashara. Kwa hiyo sisi kazi yetu itakuwa jinsi gani kuchagiza katika ushirikiano swala zima la biashara lizidi kwenda mbele na uwekezaji katika nchi yetu. Nawashukuru sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Kama kuchukua fursa hii kushukuru mahusiano mazuri na yenye mafanikio kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu. Leo hii tumekuwa na mkutano huu mkubwa kwa ajili ya swala zima la uwekezaji. Kuna makampuni takriban 32 wawekezaji kutoka Falme za Kiarabu wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilishana mawazo katika upande wa uwekezaji. Binafsi kubwa zaidi kwa sababu Tanzania tuna fursa kubwa na hasa tuna rasilimali za kutosha. Tuna maeneo mazuri ya kilimo, tuna sehemu za utalii, lakini tuna mambo mengi zaidi, kwa mfano kama madini na upande mwingine, na hata kuwekeza katika miundombinu. Hili ndio faraja kubwa sana ambao wenzetu tumewakaribisha na tumewaomba kwamba katika kipindi cha sasa waone jinsi gani yale mambo ambayo tunaona kule Dubai, Abu Dhabi na maeneo mengine yaweze kuhamia hapa Tanzania. Na hili kwa sababu wametuhakikishia kwamba mahusiano mazuri tuliokuwa nao, kazi hii watakuja kuifanya. Lakini hata hivyo tumewaalika kwa sababu tunafahamu kwamba mwaka 2027 tutakuwa na mashindano ya Afrika ambayo inaitwa AFCON ambayo inafanyika hapa Tanzania na nchi zingine za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumewakaribisha waje kuwekeza Tanzania na hasa katika upande wa hoteli, upande wa majumba, kwa sababu tunafahamu kwamba wakati huo tutakuwa na wageni wengi wanakuja nchini mwetu. Kwa hiyo binafsi ni kwamba kama Tanzania tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawavutia watu wengi, wadau wengi waje Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya uwekezaji, na hii ndio dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi karibuni nimeshuhudia kwamba tumeendelea kufanya mikutano mingi na wadau mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba kila mmoja kumvuta aje Tanzania, tumuonyeshe tulicho nacho, jinsi gani tutashirikiana nao. Mwisho wa siku ni kwamba tujenge uchumi wa nchi yetu, lakini tujenge pato letu na hasa ajira kwa vijana, ambao vijana hawa kwa kiwango kikubwa wakifanya uwekezaji katika maeneo ya viwanda na maeneo mengine, tutapata vijana ambao wanaenda katika soko la ajira, na mwisho wa siku tutapunguza pressure ambayo unaona kwamba wengine vijana wengine wanakosa kazi. Kwa hiyo hili ni kazi kubwa, Wizara ya Viwanda na Biashara na serikali yetu kwa ujumla imejipanga kuhakikisha kwamba inafanya kazi kubwa kufanya mabadiliko makubwa nchini mwetu, kuwavutia kila anayewezekana kuja Tanzania katika swala zima la uwekezaji.
Biashara yetu na Dubai ikoje?
Tumesaini mkataba wa makubaliano kati ya Chamber of Commerce ya Tanzania na Chamber ya Dubai. Chamber ya Dubai ni chamber mojawapo kubwa sana hapa Middle East, na kusaini kwa MOU leo kutawasaidia sana wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kuingia kwenye masoko ya dunia kupitia Dubai, kwa sababu Dubai sio tu kwamba ni hub nao ni center ya soko katika Middle East, lakini ni dunia nzima. Dunia nzima wananunua vitu kupita Dubai. Kuna baadhi ya vitu tulikuwa tuongea na rais wa Chamber Dubai hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo hawazalishi kama Apple. Alikuwa anatuambia kwamba ni wasafishaji wakubwa sana wa Apple duniani, lakini hakuna shamba la Apple Dubai. Kwa hiyo Dubai ni hub, Dubai ni center. Kwa hiyo Watanzania watapata nafasi kubwa sana ya kufikia kwenye masoko ya dunia kupitia Dubai. Hasa ndio ambao tuna target sisi hiyo.
Na kupitia huu mkataba mliosaini, pengine sectors ambazo mnazipa kipaumbele ni zipi?
Sekta ambazo tunazipa kipaumbele ni sekta ya kilimo, ndio namba moja, sekta ya madini, sekta ya renewable energy ambao wenzetu wako mbali sana, sekta ya utalii hizo, na sekta ya madini kama petroleum na vitu kama hivyo. Tunaipa kipaumbele sana kwa sababu ndio vitu ambavyo tunajua kwamba sisi tunavyo na ndio vitu ambavyo tunaweza kupeleka kule kwao.
Tunaona kwamba tunaingia kwenye soko kubwa sana la Dubai kama ulivyosema hapo awali. Kwa Tanzania ama members wenu mmewaandaa kiasi gani kuhusiana na standards, kwa sababu standards nazo ni muhimu kufika kwenye hayo masoko makubwa?
Kwanza tuko karibu sana na wenzetu wa Dubai. Hapa tuna wawakilishi wao ambao tumeshafanya mazungumzo tayari na wao, na hapa tumewalika memba wetu ili kama kuna maswali yoyote yale ambayo wanahitaji kuhusu standard za kuingia kwenye soko la Dubai waweze kuuliza leo. Ndio maana tumewalika leo waje hapa watauliza, lakini tumekabidhiwa kwa mwakilishi wao maalum wa Afrika ambaye tuna hapa sasa hivi, anaitwa Halidi. Huyo ndo ambaye tunataka tuwaunganishe na wajasiriamali wa Tanzania wanaotaka kupeleka nyama na bidhaa nyingine Dubai ili wapate access ya soko la Dubai kirahisi na kujua taratibu za kuingia kwenye soko la Dubai.
Nakushukuru sana.
Asanteni sana, asanteni sana.
We understand after a series of meetings with authorities in Tanzania, the important sectors such as renewable energy and manufacturing and ICT, the potential is very large, especially after the growth in bilateral trade. We have a mandate to increase the international investment.
Of Dubai-based companies internationally. That's why every year we have a presence on trade missions to Africa, since one of the fastest growing regions globally. And East African community specifically shows a very positive grade and healthy growth, especially in Tanzania last year. And we welcome the businesses in Tanzania to come to Dubai, use Dubai as a global platform for their expansion and to showcase the Tanzanian products globally through Dubai.
Maybe if you look at the MOU that you signed today, if you look in a big picture, what are the advantage for Tanzania maybe into this new partnership?
The partnership will help to showcase the Tanzanian products potential globally through Dubai, since Dubai is one of the world's largest re-export hubs. Tanzania witnessed a very healthy growth, and we are following closely the important investment attraction schemes that Tanzania has in place, with a lot of openness that is increasing, with a lot of policy reforms. And we believe that working closer with the Chamber of Commerce will help us to showcase the investment opportunities in both Dubai and Tanzania, so we can create value addition for our businesses and the business community as a whole.